Ni Februari 18 mwaka 2025. Moja kati ya habari ambayo imeifikia dawati la habari la PMTV ni ndege ya Marekani ambayo imepinduka nchini Canada. Sasa kwanza wacha nikupe habari kuhusiana na PMBet kupitia website ya pmbet.co.tz. Kama wewe ni afisa ubashiri, hii inakuhusu sana kwa sababu kupitia promotion ya Super Royal Sports inatoa gari Toyota aina ya IST kila baada ya wiki 5. Nafasi bado iko kwako kwa kujisajili sasa kupitia website ya pmbet.co.tz. Tunaambiwa watu 15 akiwemo mtoto wamejeruhiwa huku baadhi yao wakiwaishwa hospitalini kutokana na majeraha waliyopata baada ya ndege ya Delta ya nchini Marekani kupata ajali siku ya leo kwa kubinuka juu chini kwenye njia ya kurukia ndege baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto nchini Canada. Lakini hata hivyo hakuna kifo chochote kilichosababishwa na ajali hiyo ambayo imehusisha ndege ya Delta yenye namba 4819 iliyotokea Minneapolis, Marekani kwenda Toronto, Canada ikiwa na abiria 80 ambao wote wameondolewa kwenye ndege hiyo tayari. Kubinuka kwa ndege hii kumetokea wakati upepo mkali ukiripotiwa katika jiji la Toronto kwa siku nzima ya jana kuamkia leo. Ni ajali ambayo imetokea katika kipindi cha chini ya wiki 3 toka ndege nyingine kupata ajali kwa kugongana angani na helikopta ya jeshi la Marekani ilipokuwa ikikaribia kutua katika uwanja wa ndege uliopo Washington DC na kuua watu wote waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Tutaendelea kukupatia habari zaidi kutoka hapa PMTV, lakini zaidi ni kusisitize subscribe, like, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia nambari moja kabisa wa PMTV. Mimi naitwa Maria Kalonga.